Tunaanzia tena Laikipia. Wakazi wa Umande, Laikipia Mashariki wanaomba serikali kuwajengea mabwawa ya maji ili waweze kupambana na makali ya ukosefu wa maji katika eneo hilo. Wakazi hao ambao sasa wananunua maji kutoka mji wa Nanyuki kwa gharama ya juu, wanalilia serikali iweze kuingilia kati na kufungua mto ambao wanadai umefungwa na walowezi wenye mashamba makubwa makubwa katika eneo hilo. Sharon Nkonge ana taarifa kamili.
Ni juhudi za kusaka maji kwa wakazi wa Laikipia Mashariki.
Sijui serikali itatusaidia aje.
Bidhaa hii adimu kama dhahabu imewakosesha usingizi. Wao na mifugo wao hawana pa kukimbilia, ila wanadai kuwa wamepokonywa haki yao na walowezi wenye mashamba makubwa. Wakiwa na hofu na huzuni nyingi, wakazi hao wanaiomba serikali ya kaunti ya Laikipia kuingilia kati na kuwawezesha kupata maji ya matumizi ya nyumbani na pia katika biashara zao.
Kwenye nilikuwa na shotanga mbele maji iliisha, sasa inanibidi niende town niletee maji na niuze hata kama ni 50 ama 40.
Masaibu yao yanatokana na kile wanadai ni kufungiwa maji ya mto na wazungu wenye mashamba makubwa eneo hilo, na sasa wanataka jambo hilo liangaziwe mara moja ili waweze kupata maji.
Juu unakuta kuna wazungu wako na mashamba hapa juu, wako na intakes zao ambao wanafungilia maji kutoka kwa mlima.
Wakati kumenyesha ndio tunapata maji kwa mto.
Wakazi hao ambao wengi ni wakulima wanasema kuwa chakula chao kinaharibika kutokana na ukosefu wa maji ambao umekuwa kwa muda wa miezi 3 sasa. Sasa wakazi wa eneo la Umande Laikipia Mashariki wanaiomba serikali kuu na serikali ya kaunti ya Laikipia waweze kuwachimbia mabwawa ya maji ili waweze kupambana na uhaba wa maji. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Laikipia, jina langu ni Sharon Nkonge.